16, bafu 8, umeme wa jua, mnara wa matenki ya kuhifadhia maji, chumba maalum cha mitambo ya umeme wa jua, samani na mfumo wa vyombo vya kukuzia sauti. Mara baada ya kutembelea miradi hiyo, Dkt. Bendera amesema serikali haiwezi kuwafumbia macho wananchi wasiotaka kuchangia sehemu ya maendeleo yao wakati wafadhili wamejitoa kuwasaidia.
Tunataka maendeleo. Maendeleo sio ulemavu, si maendeleo jamani. Maendeleo sio nini? Hii ni vita. Hakuna mahali ambapo watu wanaendelea kwa kuchekeana. Ukicheka na nyani unakula nini? Unakula kukua. Wewe unacheka cheka tu, unacheka cheka tu, utafika lini? Hufiki. Kwa lazima sisi tupambane, tutoke.
Kwa upande wao, mkuu wa wilaya Simanjiro Mhandisi Zefania Chaula na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Yefred Myenzi wamesema watahakikisha wananchi wote wanashiriki shughuli za maendeleo.
Tumedhamiria kuona kwamba
Hatuna masihara na kazi, na tunaamini katika kufanya hivyo wala hatutamuonea mtu, lakini tutasimamia elimu, tutasimamia afya, tutasimamia huduma za jamii na shughuli nyingine za maendeleo kama ambavyo utakuwa umepata taarifa kwenye maeneo ambayo tumeyafanyia kazi.
Wafadhili wa miradi hiyo, mwenyekiti wa taasisi ya ECRAT Toima Peter Kiroya na mwenyekiti wa shirika lisilo la serikali la Upendo Dr. Fredi Hambak wanasema ni wajibu wa kila mtu kuitunza na kuilinda miradi hiyo.
Ni wajibu wa kila mmoja wetu kusimamia na kukuza miradi ya shule kwa niaba ya shule, kwa niaba ya jamii na kwa niaba ya leo na kesho.
If you hesitate to send your children to school, look to my friend Toima.
Mkuu wa mkoa pia amelipongeza shirika la taifa la hifadhi ya wanyamapori TANAPA kwa kuanza ujenzi wa jengo la utawala la shule hiyo ambalo hadi kukamilika kwake linatarajia kutumia zaidi ya shilingi milioni 80. Kutoka Simanjiro mkoani Manyara, ni mimi ni Komwa Ibale wa TBC.
Kumradhi mtazamaji, hiyo habari sio ile niliyoisoma na ambayo imetoka hewani inasema mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera amewaagiza watendaji wa vijiji na kata katika wilaya ya